Hakika ninayo furaha ya kukuambia kwamba Dr. Imani Mandoto hatuachi. Kila wakati yeye anakuja na vitu vipya na bado anaendelea kutuandalia makala nzuri sana ambazo zinatufungua kifikra, lakini pia zinatuponyesha pia. Lakini ukihitaji kupata maelezo ya kina, pengine kuna mambo ambayo yanakusumbua sana, yawezekana kwenye biashara yako, kuna mambo ambayo yanakusumbua kwenye kazi yako, kuna mambo ambayo yanakusumbua kwenye ndoa yako, kuna mambo ambayo yanakusumbua huyaelewi yako ni mifumo tofauti tofauti. Basi sasa hivi Dr. Imani Mandoto yupo kwa ajili yako. Na nikwambie tu kwamba utapata mawasiliano naye kwa uzuri zaidi na kumwelezea changamoto, sababu atakutibu kwa tiba asili kabisa, na ukitoka hapo unakwenda kuwa mpya. Yes, nyota yako imepotea, haieleweki, biashara zako zinakutana chuma ulete sana, mcheki Dr. Imani Mandoto. Nambari zake za simu ni 0655 94 24 28 au 0763 38 18 85. Leo Dr. Imani Mandoto ameendelea na mwendelezo wa kutuletea maana na maelezo ya kina ya nyota mbalimbali katika zile nyota 12, na leo ametuletea maelezo ya nyota ya Kaa. Hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Juni na 20 Julai au wenye majina yaliyoanzia herufi D na P. Asili yao ni maji, sayari yao ni moon, yani mwezi. Siku yake nzuri katika wiki ni siku ya Jumatatu. Namba yake ya bahati ni namba 2 na namba 7. Malaika wake anaitwa Gabriel au na jini anayetawala Jumatatu anaitwa Murtal au jina la utani anaitwa Abu. Herufi ya Jumatatu ni J. Rangi zao ni nyeupe, blue na rangi za fedha, yani zile silver. Wanashauriwa kinyota wapake au watumie rangi zozote ambazo sio nzito au zenye uwiano na rangi nyeupe. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi nyeusi na bluu iliyoiva, yani unaweza kaita indigo. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni rangi ya machungwa na rangi ya dhahabu. Lakini tukienda mbele zaidi, madini yao ni fedha, yani silver. Manukato yao wanaotumia zaidi ni yasmin ama jasmine na msadali, unaweza ukaita sandalwood. Sasa wenye nyota hii ya Kaa kuna mambo fulani hivi ya muhimu ya kuzingatia. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo yao ni kujirekebisha na tabia yao ya kusikitika na kusikitika sikitika na kunung'unika. Ubora wao wa nyota ni uongozi. Kwa ukiwakuta watu namna hii, utaona tu kwamba nyota yao inapenda zaidi uongozi. Maadili yao ni kung'ang'ania, kuwa na uwezo mkubwa wa kihisia na kupenda malezi. Matakwa yao ni maisha ya kifalme pamoja na nyumba yenye amani na maelewano. Ushirikiane na nani wewe mwenye nyota hii ya Kaa? Tabia zao za kujiepusha nazo ni kupunguza kuwa na hisia kali na kunung'unika nung'unika na kusikia pasipokuwa na kusikitika pasipokuwa na haja ya kunung'unika. Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za nge na samaki. Nyota za watu ambao hawaelewani nao ni nyota za punda, mizani na mbuzi. Lakini kuna nyota inayomsaidia katika kazi ni nyota ya punda. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya mizani, na nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya simba. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya nge, na nyota bora ya mapenzi, ndoa, ushirikiano ni nyota ya mbuzi. Tuendelee tena mbele. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya nge. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za mapacha na samaki. Kipaji cha nyota Kaa. Kaa wana kipaji cha hisia, kugundua mambo yanayotendeka ikiwa ni pamoja na kubashiri mambo, kumwelewa mtu kwa undani na kujua jambo ambalo mtu anataka kulifanya au jambo litakalotendeka, hasa kwenye watu wengi sana. Tabia zao za kimaumbile na kimahusiano ama kimapenzi. Kaa ni watu wenye tabia ya kihisia nzito sana, wapole na wenye huruma, ni wenye dhamira ya ulezi na kuangalia au kuwahurumia watu wengine. Hiyo inaonekana waziwazi katika nyumba zao na familia zao pia. Inawezekana wewe pia umekutana na watu wa namna hiyo. Upande mwingine ni watu ambao wanagubu, wakali, wenye kupenda kujishughulisha na wanajamini sana. Ni watu ambao wanaweza kubadilika, lakini wenye msimamo na itikadi. Wanaweza kuwa ni wenye wivu mkali na wenye kupenda kudhibiti wapenzi wao. Hisia ni kitu muhimu sana katika mapenzi kwa Kaa. Pamoja na kwamba kipaumbele ni watu wanaopenda kujilinda Na wanaogopa sana kuumizwa kimapenzi na wapenzi wao. Wanapenda sana kuwa karibu na wanaoyapenda na kuwaonesha huba na upendo mkubwa kwao. Kwao hakuna mapenzi ya nusunusu, wanapenda sana kuwa na mtu ambaye atadumu naye milele. Kazi na biashara za nyota ya kaa katika kazi na biashara inaleta uhusiano gani? Kaa wanatakiwa wafanye kazi za utabibu kama vile madaktari au wauguzi, kazi za baharini kama vile mabaharia, kazi za huduma ya chakula kama hotelini, migawani, kazi za kuhudumia watoto kama katika shule za chekechea, kazi za benki au kazi za meneja, utumishi au kazi za kuandika. Wanapendelea mavazi gani hawa ama mitindo? Mavazi yao yawe ya kupwaya pwaya, kama ni magauni yawe ya kuning'inia, nguo ziwe zinabadilika badilika, mavazi yenye rangi ya fedha na rangi ya bahari, vitambaa vyao viwe laini na vyenye kutiririka, nguo za kike ziwe zenye marinda na blouse ziwe laini. Kila nyota inasumbuliwa na aina fulani ya ugonjwa, kwa maana kwamba watu wenye nyota hiyo kuna ugonjwa fulani utaosumbua. Sasa kwa upande wa nyota ya kaa, nyota hii inatawaliwa njia kuu ya chakula kuelekea tumboni, lakini mbavu au kidari, tumbo za uzazi inakuwa inawasumbua sana, utumbo mdogo na utumbo au sehemu zote za kusaga chakula. Vile vile inatawala bandama na matiti. Maradhi yao makubwa yanakuwa maradhi yanayosababishwa na gesi, vidonda vya tumbo au kuugulia, maradhi yanayotokana na mwili kuwa mnene au umbo kubwa. Nyota yako ili iendelee kung'aa zaidi, unapaswa pia uangalie vyakula unavyopaswa kuvila. Wenye nyota hii ya kaa wanashauriwa wapende kula vyakula na matunda yafuatayo ambavyo ndivyo vitatawaliwa na nyota yao: mapeasi, kaa au vyakula vya baharini na mboga kama kabichi na saladi. Ili kupata mafanikio ya kinyota, wenye nyota hii wanashauriwa watembelee au waishi katika miji au nchi zifuatazo ambazo zinatawaliwa na nyota yao. Pale mji mkubwa kabisa wa New York nchini Marekani, Venice Ugiriki, au nchi za New Zealand na Scotland. Madini ya kaa ni fedha. Vitu vyao vya kuvaa katika pete, mafusho ya kaa ni ubani wa aina yoyote wa kawaida au ubani wa maka. Unachomwa siku ya Jumatatu kati ya saa 12 hadi saa 1 asubuhi au saa 7 hadi saa 8 mchana. Hayo ni maelezo ya kina kuhusu wale wenye nyota ya kaa. Sasa ukitaka kufahamu zaidi undani wa nyota yako, pengine nyota yako imesumbuliwa na uelewelewe, yuko Dr. Imani Mandoto. Mtafute sasa kupitia 0655 94 24 28 au 0763 38 18 85.